Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira mkoani Mbeya imetoa ufafanuzi juu ya usalama wa maji yao kutokana na uwepo wa malalamiko kuhusu maji kuwa machafu. Furaha Simchimba anao undani wa taarifa hiyo.
Meneja uhusiano wa mamlaka hiyo Neema Stanton amesema kuwa wananchi hawatakiwi kuwa na hofu, kwani maji yanapitia hatua zote za uthibitishwaji hadi kufikia kwa watumiaji, hivyo ni salama. Pia ametoa wito kwa watumiaji wa maji, endapo wana malalamiko kuhusu usalama wa maji, ni muhimu watoe taarifa kwa mamlaka husika.
Mteja anapokutana na changamoto labda maji ni machafu, anatakiwa kutoa taarifa kwetu mapema ili tufuatilie shida ni nini, maana maji yanapita maeneo mengi. Unakuta saa zingine bomba limebasti njiani, mamlaka haijaona. Ndio maana tunahitaji sana wateja pale anapoona sehemu yoyote bomba la maji limepasuka, atoe taarifa mapema ili mamlaka twende tukaweze kuziba huo mvujo, kwa sababu maji yanapozalishwa kwenye vyanzo vyetu yanapoenda sehemu tunasema kwenye tiba au treatment plant tunakoyatibu, mpaka hapo yanakuwa ni maji masafi yanafaa kwa matumizi. Changamoto ya humu njiani mteja anapokutana na hiyo changamoto, maji ni machafu au anaona haya yana tofauti na vile ambavyo amezoea yanatoka, anatakiwa kutoa taarifa haraka ili mamlaka twende site na kuhakikisha tunafuatilia tuone shida ni kwa nini mteja anapata maji machafu. Ambao ambao wewe umeyataja. Hata ukiongelea Uyole sio Uyole yote hawapati maji. Hata ukiongelea Mbalizi sio Mbalizi yote hawapati maji. Mamlaka imeweka mgao na watu wa hayo maeneo wanajua kwamba ni lini wanapata maji. Kinatumia gharama kubwa kuhakikisha maji yanatibiwa na yanaenda kwa wananchi. Hivyo yote hayo masuala ya vyanzo vya maji yanatakiwa kuhakikisha wananchi wote kwa ujumla kushirikiana na mamlaka kutunza vyanzo vya maji, wale wanaofuga mifugo kwenye vyanzo vya maji.
Katika hatua nyingine, Stanton amewataka wateja wa maji kulipa bili kupitia mawakala ambao watarahisisha huduma na wanapatikana maeneo mbalimbali.
Tungewaomba wakazi wa jiji la Mbeya, sehemu yoyote ile anaweza kalipia, sio lazima aje ofisini, kwa sababu sasa hivi tumerahisisha. Walioko Uyole wanalipa kwa Uyole kwa kutumia mawakala wa NMB au kwa kutumia kulipa mwenyewe kwa kupitia simu yake ya kiganjani. Aliyeko Soweto, aliyeko Ilomba, aliyeko Itua analipa sehemu aliko, sio lazima aje ofisini. Ikumbuke kwamba hata anapokuja ofisini kulipa bado analipa kwa wakala huyo huyo ambaye angeweza kulipa hata huko kwa aliko.
Ufafanuzi huo umekuja baada ya kuwepo malalamiko kutoka kwa baadhi ya wananchi ambao wanadai kuwa wakati mwingine maji yanakuwa na tope, jambo linalohatarisha afya zao.
Ndio, yani wawe makini kuangalia, maana kuna kuwepo walinzi na wale wanaoangalia. Kwa hiyo utakuta maji yanatoka muda mwingine machafu kabisa, muda mwingine ndio hivyo wanatukatia, alafu ndio hivyo watoage taarifa kama maji ni machafu, alafu leo tunawakatia, yani ni maji. Utakuta mtu mwingine hajui kukinga nje, amezoea bomba, wanakata ghafla, siku mbili huna maji.
Yaani mimi kiushauri mkubwa, mifuniko wapike matenki wasiache wazi, kwa sababu tunazurika na mambo mengi.
Nikiripoti habari hii kutoka katika mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Mbeya, ni mimi Fly Manuel Simchimba.